Torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi mtumwa wa mwili, nimeuzwa chini ya dhambi. Naomba nisome kwa Kiswahili rahisi kueleweka, Kiswahili cha kisasa hapo tulikosoma. Naomba nirudie mstari ule wa 14, nasema tunajua kwamba sheria ni ya roho, lakini mimi ni wa dunia. Mimi nimeuzwa kuwa mtumwa wa dhambi. Sielewi nifanyacho, maana kile ninachotaka sikifanyi, bali kile ninachochukia ndicho nikifanyacho. Ikiwa basi ninatenda kinyume cha matakwa yangu, hii inamaanisha kwamba nakubali kuwa ile sheria ni nzuri. Basi si mimi hasa ninayefanya kitu hicho, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Najua kwamba hamna jema lolote ndani yangu mimi kadiri ya ubinadamu wangu, kwa maana ingawa nataka kufanya jambo jema, siwezi kulitenda. Yaani, badala ya kufanya lile jambo jema ninalotaka, nafanya lile baya nisilolitaka. Basi kama nafanya kinyume cha matakwa yangu, hii inamaanisha kwamba si mimi ninayefanya hayo, bali ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa dakika chache naomba uwe pamoja na mimi. Naenda kufundisha au naenda kuongea kwa habari ya kupinga roho fatilizi. Kupinga roho fatilizi. Roho fatilizi ni nini? Roho fatilizi ni vitu ambavyo uliuzwa, ni vitu ambavyo ulikabidhiwa, ni mahali ambapo ulikabidhiwa. Pale ulipokabidhiwa kuna maroho yalikabidhiwa. Mfano, wengi wetu kabla hatujaokoka au familia zile ambazo hazijaokoka, wanapopata mtoto kuna sehemu wanampeleka kumkabidhi. Utakuta familia zingine, mfano nyanda za fulani, nyanda fulani huko, unakuta kwenye mji kuna mti. Ule mti wanajua kwamba huu mti ni mti wa familia. Maana yake ni kwamba ukiutafuta historia yake utajua kwamba kuna mtu alizikwa maeneo hayo. Hata asipozikwa maeneo hayo, lakini alipozikwa kule wakahamisha makao, mji mkubwa wakauleta kule, wakachukua mti wakaunenea kwamba kaburi lako tunalihamisha, tunahamia kwenye mti ule. Kwa hiyo wewe utakuwa hapa, utakuwa kwenye mti ule, na ule mti utakaa pale kama mji wa ukoo au kama kilinge cha ukoo. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa wanampeleka kumtambulisha, huyu ni mtoto wetu, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, tunakukabidhi mlinde. Kuna masharti na taratibu na mambo wanayoyafanya. Watatoa sadaka, watakula vyakula, watacheza, kama ni kutoa pombe watatoa kulingana na nini utaratibu wao. Wakati fulani nikasema hivi, hata mimi nimekuwa nikiviona jirani yangu, jirani yetu kule mikoani, alikuwa na vijumba nyuma ya nyumba. Vile vijumba wakati fulani alikuwa anapeleka chakula kuviabudu, ni Mungu wake, kile ni kilinge chake, ni madhabahu yake, anapeleka chakula kama sadaka. Lakini kulikuwepo na mgomba kwenye ule mji. Ule mgomba ukipamba ndizi hakuna kuukata wala jani lake kulikata. Ukikata jani lake umekata Mungu wake. Mgomba ule ukiiva, ukiwa unataka chumia pale pale kula, lakini sio ukate peleke ndani, unamkata Mungu wake. Ule mgomba alikuwa na uthamini sana. Kwa hiyo watoto wanapozaliwa wanashirikishwa hivyo, wanakabidhiwa. Hebu fikiria image, wewe ulipozaliwa ulikabidhiwa kwenye mizimu au kwenye kile hicho kilinge, hata kama umeokoka na vile wala havina shida, vinakuacha, unakuacha, unarudi, unakuwa kwenye familia, unasoma, unafanya mambo yako.
Kila kitu tunakifanya, lakini muda ambao vyenyewe vinauhitaji vikutumie, vinaanza kuleta shida. Mara hivi, mara unaugua magonjwa ajabu ajabu, mara unaona mikosi, mara unaona vitu haviendi nini. Vinadai haki yao kwa sababu huyu ni wetu. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu atusaidie tuvitambue hivi. Vinadai huyu ni wetu, tulikabidhiwa. Na unakuta mtu anakabidhiwa akiwa bado mtoto mdogo, hajui chochote. Wewe ni mtoto mchanga, hajui chochote. Haya mambo yalitaka kunikuta hata mimi. Unakuta mwingine amepata mtoto, kitovu kinapodondoka anakipeleka kwa nani? Kwa bibi yake. Wangapi walipeleka vitovu vya watoto wao kwa bibi yao? Nyosha mkono. Kila safi tu. Unaogopa? Lakini si mnayasikia hayo? Mzee, wazee, si mnayasikia hayo? Wanahitaji nini? Na ukifuatilia vile vitovu wanapovipeleka, kuna chungu, kuna sehemu maalum ambapo walishatenga vinapokea kitovu. Na kile kitovu, kumbuka, kimekatwa upande mmoja ni mtoto, upande mmoja ni mama. Na kile kitovu maana yake akihitaji kitu chochote cha mtoto, kitovu anapata. Akihitaji kitu chochote cha mama, cha baba, kwa kupitia kitovu kile anapata. Ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari kuanzia mstari wa 14 anasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasio nini? Wasioamini. Nira ni kiunganishi. Hivi viunganishi vinafika wakati vinadai. Halo. Halo. Unapookoka usizani ule mkataba umevunjika. Ule mkataba hauvunjiki haraka sana. Unatakiwa kama ni kuokoka uokoke kweli kweli. Usipookoka kweli kweli, kanisani utakuwemo, kuimba utaimba, kuhubiri utahubiri, kutoa sadaka utatoa sadaka, kufanya hivi utafanya, lakini bado adui ana vitu anavifuatilia kwako, maana ana mkataba wako na wewe ulishakabidhiwa. Ndio maana Biblia inasema tokeni kati yao, msiguse vitu vyao, msishirikiane nao katika ulimwengu wa mwili, vitu vile muondokane navyo ili muwe huru. Roho ya mafatilizi utakuta sasa, mfano mtu anasema nasumbuliwa kitovu, mara nyingi kitovu kinaichoma kama sindano, au naota ndoto za waliokufa. Kwa nini wote ndoto za waliokufa? Na mara nyingi unaota ndugu zako waliokufa. Kwa nini wote? Au unakimbizwa na ng'ombe. Kwa nini ukimbizwa na ng'ombe? Ng'ombe ni maroho ya nini? Maroho ya ukoo, familia. Kuna mkataba. Kuna mkataba au makubaliano ambayo wewe kabla hujaokoka, aidha familia ilikuingiza kwenye huo mkataba. Fikiria, mimi na mke wangu nilipomchukua nilikuta niko kanisani. Si kweli eh? Kila mtoto tunayemzaa tunakuja naye wapi? Kanisani, kanisani. Mwisho wa siku wanakuwa ni wa nini? Imagine mfano, nimemuoa sijaokoka, halafu nina kamungu kangu au nina jini langu. Lile jini ninakuwa nalipa kile ninachokijua mimi, makubaliano yangu na yeye. Nikimuoa namwambia nimekuoa, inabidi unifuate. Kwa hiyo kila mwaka natoa sadaka hivi, nafanya hivi, nafanya hivi kwa ajili ya ulinzi wangu mimi. Atanifuata hanifuati? Atanifuata. Na tukizaa watoto, nitaenda na watoto na mtoto wangu pale kwenye kilinge, nitasema nashukuru tumepata mtoto huyu hapa, namleta kwenu, ninawakabidhi, mumulinde, muwe naye, mfanye hivi, mfanye hivi, ninawakabidhi. Hata kama nitarudi naye kuwa naye, lakini nimeshanifanyaje? Tutaendelea kuzaa watoto wengine wengine na wengine wengine, ile taratibu itaendelea. Sijui kama wale watoto watakuwa na akili kama za kwangu au vipi, kama kuyaendeleza. Lakini nikifariki mimi nikaondoka, mke wangu ataendeleza.
Kupeleka chakula kila mwisho wa mwaka. Sasa ninaweza nikauliza Wachaga, Wachaga mpo? Na mimi ni Mchaga. Wachaga mpo? Hebu nipungie mkono. Ninao wawili watatu. Mungu awabariki. Hivi kwa nini kila mwisho wa mwaka wanaenda kwao? Ulishajiuliza ni kwa nini? Kwa nini wasiende mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka? Wanaenda mwisho wa nini? Na ukiangalia mwisho wa mwaka na bei kule kuna siri imejificha. Kwa nini mwisho wa mwaka? Kwa nini mwisho wa mwaka? Kuna siri. Sasa nisitoe siri za watu. Mimi nikifa, mke wangu ataenda nao kufanya ule utaratibu. Kama ni kila mwezi, kila wiki, kila mwaka, sawa. Atakapokufa na yeye, watoto wanatakiwa wafanyeje? Waendeleze. Lakini wataendelezaje? Watavipuuzia, wapuuzie, wafanye hivi, wafanye hivi. Mwisho wa siku yale majini, yale mapepo ambayo niliingia nayo mkataba, yanahitaji, yanadai haki yao. Yanaangalia kati ya wale watoto nani ambaye anaelekea elekea, yanamtokea. Ili yamtokee vizuri, yanachukua sura yangu, yanamtokea. Naambia wewe Diga, wewe mwanangu, wewe Diga, wewe ukumbuki mimi nilikuwa nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa nini nyie hamfanyi? Fanyeni msije mkapata dhara hii na shida hii na hii na hii na hii. Msipofanya mtapata hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Atakapoanguka atasema, baba amenitokea. Baba amefanyaje? Kumbe sio baba. Ile ni yale maroho niliyoingia nayo mkataba, yamevaa sura yangu ili uweze kuamini, yakakutokea mimi. Baba amenitokea. Amesema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Tusipofanya kutatokea shida hii na hii na hii na hii na hii na hii. Sasa subiri wapuuzie. Wakipuuzia shida ile itatokea. Nakumbuka yule mama shule ya Mahenge, wakati tunasali shule ya Mahenge, walikuwa wanakaa pale kupita makabila afizi hapo jirani yetu. Bega lilishuka. Binti yake alikuwa ameolewa, akawa anakaa pale karibu na mama Elisa lango la tano. Bega lilishuka. Kwa nini? Alipewa masharti hayo, hakuyatii, wakasema tutavunja mkono wako. Na ilishuka kweli bega. Kemea na mkemea, akasema sisi tuliingia naye mkataba baba yake. Sasa wao hawataki kufuata, ndio maana tumevunja mkono. Na kweli mkono kavunjika. Watayaamini hawayaamini? Maroho ya ufatilizi unaweza ukaendelea, lakini kama uliambiwa marufuku kuolewa, sikiliza binti, utapiga magitari kila anayekuona, hakuna unatembea hata kusema hakuna. Utavaa nguo za aina yoyote, hakuna. Vaa mpasuo mpaka kiunoni, labda watakutamani, hakuna. Nini? Kuna roho ya fatilizi inakufuatilia. Kijana anaenda mpaka ndevu zinaota kama za kwangu, kuoa haoi nini? Kila yani hata mama yake hasikii moyoni. Nini? Roho ya fatilizi. Umeambiwa kwamba ni hii familia ni ya kuzaazaa tu, watoto wangu watakuwa ni wa kuzaa tu, watoto yani kama sadaka, watoto wazae ovyo ovyo. Sikiliza, hata ufunge ndoa, umeolewa kufunga ndoa, mume wako ni mzuri kama la malaika, wewe mwenyewe utalianzisha mpaka uachike. Kisa roho ya fatilizi inakufuatilia. Bwana tusaidie sana. Dawa ni nini hizi roho za ufatilizi? Hakuna dawa. Ndio maana katika kitabu kile cha Waebrania, no, Zaburi. Huu mstari umekuja. Hebu ngoja tuangalie. Ni Zaburi, anasema mkabidhi Bwana njia zako. No, sio Zaburi, ni Mithali Bwana. Mithali 15, 16. Yes. Hebu soma wewe kwa njia nyepesi na mimi Nitaisoma Mithali 16 mstari ule wa 3.
Biblia inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Mkabidhi Bwana. Hebu tuende Zaburi 35, 37. 37
Zaburi 37 mstari wa 4 Biblia inasema, Mstari wa 5 Biblia inasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
mstari wa 5. Mkabidhi Bwana njia yako. Mithali anasema mkabidhi Bwana kazi zako. Kinachotakiwa ni nini? Umeokoka. Huwa nasema hivi, kanisani kuna watu wangapi? Duniani kuna watu wangapi? Halo? Duniani kuna watu wangapi? Na huko kanisani tuko watu wangapi? Wawili, watatu, sijui. Haya, wanaosema tuko huko kanisani tuko wawili, nyosheni mkono. Mbona inasema? Haya, asante. Wanaosema tuko watatu, nyosheni mikono. Ehe, asante. Waliochanganyikiwa nyosheni mikono. Hatujanyoosha sana yoyote. Duniani wako wawili, mwanamke na nani? Kanisani wako wangapi? Moto, baridi na nani? Halo? Upo? Upo? Roho ya ufatilizi, haya maroho ya mafatilizi ili aweze kumkamata mtu ambaye yuko baridi. Haijalishi yuko kanisani, haijalishi wewe ni mchungaji, ni mwalimu, ni nani, kama uko baridi, roho ya mafatilizi itakufuatilia. Uko vuguvugu vya Mungu upo duniani vipo, roho ya mafatilizi inafanyaje? Unatakiwa kama ni kujikabidhi kwa Yesu, jikabidhi kweli, sio kuja kanisani kwa sababu ya kuombewa kwa ajili ya shida zako. No, njoo kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Umepona, hujapona, umemuona Mungu, hujamuona Mungu, lakini sema mimi na wewe Mungu, hata ni bora nife, lakini sitakuacha. Jikabidhi kwa Bwana. Tusipojiachilia sisi wenyewe, wewe mwenyewe usipojiachilia kwako wewe mwenyewe, sikiliza nikwambie, shetani anamtamani akumeze. Unakumbuka yeye Mungu alimwambia nani? Alimwambia Kaini. Mungu anamwambia Kaini, sema kwa sababu ya utoaji wa sadaka. Kaini anatoa kwa unyonge unyonge, Habili anatoa vizuri. Mwisho wa siku Habili atakubaliwa. Kwa nini alitoa vizuri? Ni kwa sababu Habili alikuwa anajua nani anamfanyia, nani anamtolea, nani anamkabidhi, nani anayafanya kwa nani na kwa nini afanye. Kwa hiyo ndio maana akawa anatoa kwa moyo mkunjufu. Mungu akamkubali Habili na sadaka zake, lakini Kaini akakataliwa, akakadhibika. Mungu akamwambia, kwa nini moyo wako unakadhabu? Kwa nini unamchukia ndugu yake? Sikiliza, dhambi iko mlangoni, inakuotea, inakunyemelea, inatamani kupate, lakini hakupaswi ufanyeje? Ushinde. Usifikirie kutoka kwenye ukoo ambao hawajaokoka ukadhani ni kitu chepesi. Wanaweza ukatoka, lakini wakasema tuna sehemu yetu. Namkumbuka yule mama kwenye ukoo wao, marufuku kuzaa mapacha, marufuku kuzaa mapacha. Amechukua mimba ya mapacha, ndugu yangu, mpaka mwezi wa 6, maana mwisho ilikuwa mwezi wa 6. Mimba mapacha mwezi wa 6 inatoka. Nilipopata hiyo nikasema tunakataa hiyo marufuku, tunaivunja, lakini cha moto tulikipata, na yeye alikipata cha moto. Maana kuanzia ile mimba imeingia, ulikuwa ni mwendo wa kutapika tapika, mwendo wa kutapika mpaka anakuja kujifungua, ni mwendo wa kutapika. Amejifungua hai, kabla ya kujifungua wiki mbili yuko Muhimbili, amejifungua, anaruhusiwa Ijumaa, anarudi nyumbani, usiku wake hoi.
Jumapili, Jumamosi asubuhi, hey, tunampigia simu Baba Wili, njoo mkimbiza hospitali, hajiwezi. Nafika pale namshukuru Mungu, naomba pamoja naye, naambia nendeni, yamkini kuna chenji hajarudisha kwa za watu, pelekeni. Anarudishwa Muhimbili, wanavyompokea wanavyomuona, wanajua huyu ni wakufa tu. Wanaagiza kesho mje na mtu wa kukana watoto, wanajua kesho anafanyaje, hafiki, anakufa. Roho ya mafatilizi jinsi alivyo. Usiku huo ulikuwa usiku mzuri kwake, pamoja na wakati aliyokuwa nao, yuko kwenye kile chumba alichokuwa nacho, akasikiliza chumba cha jirani, kuna mtu anaomba, anabubujika, anabubujika, mwisho naye akaingia kwenye maombi. Wameomba, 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 wameomba. Kulipopambazuka, anaenda chumba cha jirani kuuliza nani alikuwa anaomba. Wote ni Waislamu. Chumba kinachofuata wote ni Waislamu. Mungu alimsikizisha watakatifu wanaoomba kwa ajili yake, kule akiwa wodini Muhimbili akasikia, akadhani ni wale. Saa 8 akaruhusiwa. Yaani kuanzia usiku wakawa ni mzima. Saa 8 akafanyaje? Akaruhusiwa kutoka hospitali. Sio kwamba roho ya mafatilizi imeisha. Roho ya mafatilizi ikaanza tena. Ndipo mizimu ikaanza kulipuka. Muda wote yalikuwa mizimu hailipuki. Mizimu ikaanza kulipuka. Imelipuka, imelipuka. Tumepambana na mizimu, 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 mizimu. Sijui ni yeye, sijui ni nani aliota kwamba pale kwao kuna mti una matunda lakini una wadudu wadudu. Akaanza kuokota vyura, chura wanatoka chumbani kwake, anaanza kuyaokota. Mama ni kweli? Anaanza kuokota chura. Asubuhi anaanza kuokota chura hata 10. Wametoka chumbani kwake, chumbani kwake hamna mti, hamna tundu, hamna nini, amepiga vyote, lakini asubuhi unaamka vyura ametoka chumbani kwako. Roho ya mafatilizi. Pambana, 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 pambana. Roho ya mafatilizi, ndugu yangu, yana nguvu ni kwa sababu yana mkataba. Ndio maana Yesu aliposema kwamba hii ndio damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Anapotoa damu ya agano, maana yake ni kwamba kuna agano ambalo linahitaji damu. Waebrania akasema kwamba karibia vitu vyote utakaswa kwa damu, pasipo kumwaga damu kulikuwa hakuna ondoleo. Ndio maana mpaka leo waganga wa kienyeji wanahitaji damu, wanatoa makafara, makafara, makafara. Ndio maana Yesu akafanyika kafara ili mimi na wewe tuweze kuondoka kwenye hiyo mikataba. Lakini matokeo yake unaingia mguu mmoja ndani, mguu nje. Sikiliza nikwambie, umeamua kumwamini Yesu, umeamua kumpokea Yesu, jikabidhi kwa Yesu mzima mzima. Usizani unapona wa baba yako, wa mama yako, wa mke wako, wa mume wako utasababisha kwenda mbinguni. Mbingu ni ya kwako binafsi. Usijidanganye. Kama una mali, kwani nitakapokufa mtanizika na pikipiki? Eh? Namshukuru Mungu, baba yake na mzee wangu alisema mnizike na sanda, hata suti msiniwekee, mnizike na nini? Na sanda, vitu vyote naviacha. Sikiliza, hata wewe vitu vyako unaviacha, kile unachokielekeza kwa Mungu, vile ulivyofanya kwa Mungu ndivyo na Mungu alivyo, anamkubali mtu vile vile alivyo kwa kadri anavyojikabidhi kwake. Roho ya mafatilizi, sikiliza nikwambie, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Usipojikabidhi kwa Yesu sawa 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 sawa, ukaingia mzima mzima, huwezi kushinda roho ya mafatilizi. Hata kama ukishinda, hayatakuja kwa watoto wako. Kwa nini mtoto wako sema ana tabia kama ya fulani, wakati mtoto wako anatakiwa arithi kwako? Kwa nini arithi vitu vibaya kwa mtu mwingine? Yaani huyu mtoto ni mchoyo kama shangazi yake, kama bibi yake, kama nani yake. Kwa nini? Ni maroho gani? Baada ya kuzaa mtoto leo fanana na wewe, anayechukua vitu vizuri kwako achukue vitu vibaya kwa yule. Kwa nini? Ni roho ya mafatilizi.
Wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma mtu akiwa nao, mfano mimi nikiwa nao, watoto wangu wanaweza wasiwe nao, wala wajukuu, watoto wa wajukuu zao akawa nao, sema babu yao. Unakumbuka mzee, tukitaka kuoa kipindi kile, acha kipindi hiki. Kipindi hiki wanaonana kwenye Facebook, wanachumbiana, mambo yanaisha. Lakini zamani zile walikuwa wanachunguza ukoo, kuna ukoo gani? Wanamchunguza yule binti, yule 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 yule, babu yake mzaa babu mzaa babu alikuwa na ukoma. Hata kama hawa hawana, lakini unaweza ukawa nao. Hivyo hivyo hata upande wa binti, hivyo hivyo ndicho kilichotokea hata kwa Mungu. Mungu anaangalia huyu kuna kitu gani alikifanya, baraka ziko kwake au ni laana kwake. Nuhu alimlaani mtoto wake, lakini mtoto wake ile laana haikumkamata, wala mtoto wa mtoto wake, wala mtoto wala mjukuu wake, bali kizazi cha nne kikapokea hiyo laana, akalaaniwa Kanaani kwa ajili ya Hamu. Na ndivyo ilivyo kwamba nitakilaani, nitakibariki. Ibrahimu akabarikiwa, ile baraka ikapita kwa nani? Kwa Yakobo, kwanza kwa Isaka, ikaendelea bado inamtafuta mwenye baraka, ikaenda kwa Yakobo, ikaendelea mpaka kwa watoto wake na Yakobo, ikamwangukia Lawi ambaye ndio kuhani, ikaachilia. Kwa hiyo maroho ya mafatilizi yapo. Ili kushinda ni lazima wewe mwenyewe uyakatae na ujikabidhi kwa Yesu. Kama unasema nimeokoka, hata nguo zako ziseme huyu ameokoka. Kila kitu chako. Haiwezekani wewe umeokoka hela zako hazijaokoka, wewe umeokoka duka lako halijaokoka, wewe umeokoka cherehani yako haijaokoka. Why ni nini? Unajidanganya, unajidanganya. Tunapokataa roho za mafatilizi, wewe mwenyewe ndio wa kwanza kuikataa. Usifikirie ni mtu mwingine. Mchungaji au waombaji wanaenda kuweka kile ambacho wewe mwenyewe aonapo mtu na ofisini mwake ndivyo alivyo. Unamkumbuka binti yule mpaka amekufa, Mama Vena nani wa Kinondoni karibu na Jeni, Vanessa, yes, alikufa yule binti Jeni. Niliitwa nikamwambia mke wangu, niliota na naombea watu huko mjini. Kesho yake nikaitwa na dada mdogo, mtu ana dada yake anaumwa, twende huko. Tukaenda na mke wangu, tena ilikuwa jioni, tukafanya maombi. Jirani yake anasumbuliwa na mapepo, anahitaji maombi, kasema hamna shida. Wakati amekuja, wakaanza kupanga vyombo, maana wanajua shughuli yake. Nikasema msivitoe. Sasa we hey. Kanisani tu huwa kunavurugika, sembuse hapa. Nikasema tulieni, msivitoe. Mungu yupo. Mungu aliingilia kati kuanzia asubuhi nani usiku huo mpaka majogoo tunamhudumia. Dada mmoja akasema hivi, mimi sina maroho kama hayo. Huyo mama Vanessa, mimi sina maroho kama hayo. Siku ya siku akakamatwa kwake. Yaani niuliza sasa, wewe mchungaji unataka tutoe? Yeye mwenyewe anasema hana maroho kama hayo. Kwani unataka kutoe wakati anakukubali? Haya, niambie kama ni wewe utafanya, utatoa? Yeye mwenyewe anakubali. Kuna binti mmoja alikuwepo, no, ni mama mmoja alikuwepo hapa kanisani. Anamwambia, yaani mimi mzimu wa mama yangu ukiniambia nenda kwa fulani akupe hela, anakupa. Mzimu wa mama yangu. Na kwa sababu nilikuwa napambana naye, nilimwita siku moja ofisini, tulikuwa jengo lile, hema ile. Nikamwambia wewe usipoacha utakufa kabla ya siku zako. Mpaka leo alipotea. Haonekani.
Maroho ya mafatilizi unaweza ukayakubali wewe kwa vile unavyoviona vinakusaidia, lakini unaweza ukayakataa. Uko na mume wako umelala kitanda kimoja, uko na mke wako umelala kitanda kimoja, lakini roho ya mafatilizi kwa sababu tayari ulishakabidhiwa mke au ulishakabidhiwa mume, linamfuata pale na mgeuza mume wako pembeni, linajamiana na wewe, halafu unasema oh, nini? Hayo ni maroho. Kataa wewe mwenyewe, yakatae. Kuna vitu naona haviendi, fanya biashara, fanya kazi, haviendi, kataa. Mwambie mimi ni mtu wa baraka, ni mimi nimebarikiwa. Kama mimi, Yesu anasema kwamba mtakuwa watakatifu. Mungu anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ni kitu gani? Wewe mwenyewe ndio una nafasi ya kujiona na kujijua wewe ni mtakatifu au si mtakatifu. Simama hapo ulipo. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, oh niguse, oh niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Oh niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Wakati ukiimba wimbo huu taratibu, unajijua jinsi ulivyo hata hapa hapa ulipo. Hapa hapa ulipo, hebu angalia jinsi moyo wako ulivyo. Angalia mashindano ulionayo ndani ya moyo wako. Angalia hofu inayokutawala ndani ya moyo wako. Angalia kitu kinachoendelea ndani ya moyo wako. Unatamani hata kutoka nje, unatamani hata kukimbia. Yes. Yes. Mungu akuguse. Haya maroho ya ufatilizi. Kama huumwi, kama huna shida yoyote au huna mtoto, ukisimama itakuwa ni vizuri, usitegemee kiti. Mruhusu Mungu akuguse. Mwambie Mungu, haya maroho ya mafatilizi siyataki. Mungu yuko tayari kukugusa. Mungu yuko tayari kukung'oa, kung'oa mikataba yote, maagano yote, maroho yote. Kama ni mizimu ulikabidhiwa huko, leo tunauchomoa katika jina la Yesu, tunautoa huko. Toka chini ya utumwa. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yake, na ndivyo alivyokupaka mafuta hata leo. Wiki ile nikiwa mbele za Bwana, Mungu akaongea nami kwa habari ya roho za mafatilizi zinazowatesa watu. Sema ipo roho ya mafatilizi inaharibu maisha ya watu, inaharibu maendeleo ya watu, inaharibu watu. Leo Mungu akuguse. Niguse, niguse, ukinigusa wewe Ukinigusa wewe nitakuwa salama, niguse. Yes. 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 Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Mungu anahitaji akuguse kwa namna ya pekee. Haijalishi unasumbuliwa na nini. Haijalishi unateswa na nini. Haijalishi unatatizwa na nini. Kama kuna mizimu inakufuatilia kutokana na maisha uliyokuwa unaishi zamani. Yes. Yale maisha uliyokuwa unaishi, kuna mikataba mingi uliingia na shetani. Kuna maagano mengi uliingia na shetani. Kuna mambo mengi uliyafanya na shetani. Leo shetani anakudai. Leo shetani anakufuatilia, maana anajua wewe ni wa kwake. Ndio maana anakuletea vitu mbalimbali, anakuletea mambo mbalimbali, anakuletea maajabu mbalimbali. Leo Mungu akuguse. Mungu akuguse. Mungu akuguse. Mungu akuguse. Yamkini ulinenewa. Yamkini ulinenewa. Yamkini ulinenewa. Wewe bila kujua ile familia ina maagano yake. Kijana wao amekufa, wakaenda kuangalia binti gani mzuri, wakakupenda wewe, wakachukua jina lako, wakachukua na mchanga ujiwe kwenye lile kaburi la kijana, wakaenda kwenye kilinge chao, wakanena kwamba kuanzia leo mke wako ni huyu, usitusumbue, usitutabishe. Ndio maana uchumba uendelee, ndio maana hakuna anayekuona, ndio maana hakuna binti anayekukubali, kwa sababu yuko binti aliyekufa, ulinenewa. Leo Mungu akuguse, Mungu akufungue, Mungu akutoe kwenye hayo maroho ya visasi, mafatilizi, wachawi, washirikina wanaokutafuta usiku na mchana, wanaokunyemelea usiku na mchana. Leo Mungu akutane nao katika jina la Yesu. Unaweza ukainua mikono yako mmoja mwingine ukaweka kifuani. Mwambie Mungu niguse, Mungu niguse, Mungu niguse, Mungu niguse. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Sante kwa ajili ya mama huyu. Sante kwa ajili ya baba huyu. Tukukabidhi njia zetu. Tena ukasema ya kwamba utakuwa Mungu kwetu, utakuwa baba kwetu, wa kike na wa kiume, utatukaribisha kwako, na ukasema ya kwamba utatufanya kuwa mwanya jicho lako. Leo ninamsogeza mbele zako Bwana. Leo ninamsogeza kwako. Yako maroho ya kichawi, maroho ya kishirikina, maroho ya mapepo, majini, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, mizimu, maroho mengine amejitakia mwenyewe, mengine ametuma, mengine amerushiwa, mengine hakuyajua. Leo yuko madhabahuni kwako ye Bwana, anahitaji mguse, anahitaji mfungue, anahitaji mponye, anahitaji mtoe kwenye kilinge hicho, kile kilinge kilicholiwa namna gani, haijalishi alikabidhiwa kwa miungu ipi, haijalishi alikabidhiwa wapi. Na ulisema ya kwamba siku alipozaliwa hakuna aliyemwonea huruma, wala aliyemvika nguo, wala kitovu chake hakikukatwa. Yamkini walikata kitovu katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, lakini ulimwengu wa roho kitovu chake bado ameunganishwa na mizimu, kitovu chake bado ameunganishwa na mapepo. Ndio maana anaota ndoto mbalimbali mbaya mbaya za kifo. Ndio maana anasumbuliwa na maroho, wachawi wanamsumbua, mapepo yanamsumbua, kwa sababu yana njia, ni kwa sababu yana mlango. Leo wewe ndio mlango wa kondoo, wewe ndio mlango wa kondoo. Tena ulisema kwamba anaingia kwako, atatoka na kuingia tena kwa amani, na atapata malisho na atakuwa salama. Ndio maana yuko mahali hapa, anahitaji usalama wako, anahitaji usalama kutoka kwako, anahitaji ushindi kutoka kwako, anahitaji ulinzi kutoka kwako, anahitaji umponye katika jina la Yesu. Haya maroho, wachawi, washirikina, mapepo, majini, mizimu inayomsumbua, Bwana ikamate, Bwana ikamate, Bwana ikamate, ichomoe ndani yake, ichomoe ndani yake. Maroho mafatilizi yamefuatilia maisha yake, yamefuatilia ndoa yake, yamefuatilia afya Yake, yaachie ndoa yake, yaachie familia yake, yaachie maisha yake, yaachie pesa yake, yaachie hazina yake, katika jina la Yesu. Mungu wa neema. Hikarabasiki. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Inua sauti yako, jipeleke mbele za Bwana. Lakini kama unasikia moyo unaenda mbio, kama unasikia moyo unaenda mbio, unasikia moyo unaenda mbio, unasikia moyo unaenda mbio, unasikia moyo unaenda mbio, unaweza kupiga hatua chache, lakini kama usikii hali yoyote, mwinulie Bwana sauti yako, mwambie Bwana, wewe unajua ni kitu gani kinakusumbua. Hapo ulipo ipo nguvu ya Mungu na iko na kutawala. Hapo ipo nguvu ya Mungu na kutawala. Watumishi wa Mungu, tusikae mbali. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Moto wako Bwana, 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 ulipuke mahali hapa, ulipuke mahali hapa, ulipuke mahali hapa, ulipuke mahali hapa. Tangia Ijumaa tumekulilia wewe Bwana, tukisema moto wako ulipuke mahali hapa, na kila atakayekalia kiti hiki akutane na nguvu zako, kila atakayekalia mahali hapa Bwana akutane moto wako. Ndio maana tuko mahali hapa, ndio maana tuko mahali hapa, ndio maana tuko mahali hapa. Naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu ndani ya binti huyu, naituma damu ya Yesu ndani ya binti huyu, naituma damu ya Yesu ndani ya binti huyu. Maroho yote, maroho yote, maroho yote yaliyojificha ndani yake, yaliyojificha ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, uteketeze, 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 uteketeze. Jipeleke kwa Bwana, jipeleke kwa Bwana, jipeleke kwa Bwana, jikabidhi kwa Bwana.